Zipo language nyingi ambazo zinatumika kutengeneza website au Android applications au system mbalimbali ambazo tunazitumia kwenye kompyuta zetu na kwenye smartphone zetu. Language zipo nyingi of course, na hizi nimeweka ni baadhi. Kwa dhumuni la video hii ya leo ni kujifunza kila language inatumika wapi, sababu inawezekana mtu akawa anajifunza programming language fulani labda C++, lakini ukimuuliza hii ina apply wapi, anaweza asikujibu. Application yake ni wapi C++, yani kwenye ile final product C++ inatoa kitu gani, inakuwa pengine anaweza sifahamu. Au hata pia kwenye Python unaweza kuwa unajifunza zile programming concept kama vile array, sijui nini, ma pointers na memory allocation, unaweza kujifunza if condition, programming concept, labda ukatumia lugha labda C++ au unaweza ukatumia R programming. Lakini sasa ukimuuliza ina apply wapi hiyo R programming, of course ya Java inafanya application wapi? Kwa katika video hii sasa, hebu tujaribu kuangalia hizi language zipo nyingi. Kuna baadhi ni high level programming language, kuna nyingine ni translated language hapa. High level programming language ni compilation language, lakini kuna translated language ambazo zina run katika web browser. So kila language ina matumizi yake na ndio maana zipo katika category. C++ na PHP ni vitu tofauti kwa sababu kila kimoja kinaenda kutumika kivyake. So hebu tuone lugha moja badala nyingine inatumika wapi, application yake, na ni software gani ambayo utaitumia kujifunza language hiyo. Kwa sababu kama unataka kujifunza Java, itabidi uinstall software ambayo itakusaidia kuandika kodi za Java. Hizo zinaitwa ni IDE, Integrated Development Environment, IDE. Unajua unaandika kodi, una execute na kudebug kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yamekuwa integrated, ndio maana kaitwa IDE, Integrated Development Environment. Tuanze na language ya kwanza ya Java. Java ina historia ndefu sana, imetoka mbali mpaka hapa ilipo. Tusizungumzie sana labda pengine background ya Java, lakini Java inatengeneza applications nyingi. Ngoja nikupe mfano. Applications za kwenye simu za mikononi inatumika Java, yani Android applications ambazo ukienda Play Store unazidownload, unazinstall, hiyo ni Java pure kabisa. Hizi kadi, SIM card line za simu zimekuwa programmed na Java. Hizi dashboard za magari, MP3 za kwenye magari zile na nini, programmed ni Java. Lakini kuna TV siku hizi ni flat smart TV, unaweza ka install programs za Android mule. Kwa hiyo imekuwa programmed na Java kwa sababu dimension ya TV na smartphone ni tofauti. Kwa hiyo ni applications zimekuwa installed katika smart TV. Unaponunua smart TV unakutana na application tayari zimeshawekwa kwenye smart TV, ni Java imeprogram. Kuna digital watch. Digital watch ni saa ambazo ni za kidijitali, achana na analogy, zimekuwa programmed na Java. Lakini kuna MP3. MP3 tunazotembea tumeweka earphone, tumeweka masikioni, tunasikiliza mziki. MP3 ile una play music na nini, ile ni Java pure kabisa. Kuna simu za mkononi za touch, of course ile ni Java. Kuna applications za desktop nyingine baadhi ni Java. Sasa kumbe Java inatengeneza applications nyingi. Kama ni hivyo, imegawanyika katika sehemu tatu. Kuna micro edition, kuna enterprise edition ndio zinazotumika sana. Kuna nyingine ya tatu ambayo sijaiweka, lakini hizi mbili zinatumika sana. Micro edition ni edition ambayo inatumika kutengeneza applications za smartphone au applications za smart devices, dashboard za magari, applications za kwenye GPS receivers. GPS receivers zinafahamika ni vifaa vinavyopokea signals kutoka kwenye satellite. Na signals zenyewe zinahusiana na mambo ya geospatial. Geospatial ni taarifa zinazohusiana na coordinates fulani ili kuidentify wewe upo location gani katika uso wa ardhi. Kwa vile vifaa vimekuwa programmed na Java. Kwa ni Java Micro Edition. Kwa inatumika kutengeneza applications za smartphone, digital watch, GPS receivers na micro kama nilivyojieleza yenyewe application ndogo ndogo. Enterprise Java inatengeneza applications za server sometime au za web, applications zinazorun katika web au sometime ni applications zinazorun katika desktop. Hapa mara nyingi IDE inayotumika mara nyingi inakuwa ni NetBeans mara nyingi, lakini kwenye micro edition kwa sababu ni applications za micro devices, mara nyingi inatumika IntelliJ. Kuna Android Studio. Android Studio hii imekuwa integrated na IntelliJ. Ukijaribu kuangalia kwa undani zaidi, kuna Kodular. Kodular hawa ni watu jamaa fulani hivi wapo online. Hii ni IDE inayorun online na ni very powerful, inafaa sana kwa ajili ya kutengeneza applications za Android of course. Kuna language nyingine inaitwa Python. Python hii ni language ambayo kwanza haitengenezi website, mbili haitengenezi interface, ila Python hii inadili na data. Data of course as well. Katika upande wa data, Python inadili na data analysis. Yani huwezi ukasema natengeneza table au natengeneza div kwa kutumia Python. Hiyo ni kazi ya HTML, sio kazi ya Python. So Python yenyewe vyovyote tutakavyojifunza Python, lakini mwisho wa siku ni kwa ajili ya machine learning, kwa ajili ya data analysis, kwa ajili ya descriptive analytics, kwa ajili ya predictive analytics na masuala mengine. Kwa Python yenyewe ni kwa ajili ya data analysis au machine learning. Haya ni mambo ambayo kidogo ni mapana sana, ni kwamba nini maana ya data mining, nini maana ya machine learning, nini maana ya artificial intelligence, data science. Haya yote yanafanyika na Python. Python ina uwezo wa kufanya machine learning. Python inaweza kufanya data mining. Python inaweza kufanya business analytics. Python inaweza. Sasa hivi vitu vyote kwa pamoja vipo ndani ya mwamvuli mmoja. Huo mwamvuli unaitwa artificial intelligence. Kwa artificial intelligence ni just a big umbrella ambapo ndani yake tunapata technology kadhaa. Kwanza ni data mining, kuna machine learning, kuna big data, kuna business analytics. Zote zinapatikana ndani ya artificial intelligence. Sasa hizi zote ni technology, lakini language inayotumika pale ni Python kwa sababu zote zinahusiana na data. Artificial intelligence inahusu namna ambavyo kompyuta inaweza ika mimic human intelligence, ndio maana yake. Of course kuna link nimeweka hapo, nimeelezea kwa undani sana masuala ya artificial intelligence, unaweza kwenda kuiangalia. Lakini ile uwezo wa kompyuta inafundishwa ku perform task ambazo haikutegemewa kufanya. Yes, of course ni task ambazo zina involve kama ile intervention ya kibinadamu. So kompyuta inakuwa programmed kwa style kama hiyo. Lugha gani inayotumika? Ni lugha ambayo inaitwa Python. Kwa Python, kwa mfano wewe una data zako za mauzo ya siku, kama ni mfanyabiashara, zipo kwenye Excel, unataka kufanya analysis uweze kugundua ni bidhaa gani imeuzwa sana kuliko nyingine. Kwa macho huwezi, mpaka utumie mathematic models. Hizo mathematic models zipo kwenye Python. Kwa hiyo ni mathematic models zimekuwa bundled katika classes na kwenye library fulani. Kwa hiyo unataka ujue mauzo, bidhaa gani imeuzwa sana, wateja wengi wanatokea sehemu zipi, mkoa upi. Of course utatumia Python. Kwa hiyo itakuwa ni descriptive analysis. Lakini pia inaweza kufanya predictive. Predictive unatabiri hali ya soko itakuwaje hapo kesho. Kwa hiyo ili uweze kufanya decision ambayo ni effective na timely decision. Kwa Python kazi yake kubwa ni kufanya data analysis. Lakini si data analysis, lakini pia machine learning as well as data mining. Data mining ni just unachimba ndani kabisa mwa data kupata vijipatterns vidogo vidogo ambavyo vitakusaidia kufanya decision. Kwa hiyo unaangalia una find patterns within a large set of data ili kupata insight fulani. Hiyo inakuwa ni data mining. Kwa hiyo inatumika nini? Python. Kuna kwa hapa katika Python of course zipo IDE nyingi, umeona kuna PyCharm inaitwa kama spelling zake sijakosea, inaitwa PyCharm ambayo inapatikana ndani ya software moja inaitwa Anaconda. Of course tukipata muda tutakuja kuzungumzia kwa uchache tu.
Lakini kuna language nyingine inaitwa R programming. R programming na Python ni sawa, utofauti wake tu ni kwenye mazingira. Python unaweza ukaideploy katika web, lakini hasa R programming unaweza ukaideploy, lakini hasa hii hasa yenyewe ni kwa ajili ya kufanya analysis of course. R hii Python unaweza ukaideploy kwenye website. R unaweza, lakini hasa hii ni kwa ajili ya kufanya analysis, R programming. So utofauti wake mkubwa, kwa sababu hii inafanya machine learning na hii inafanya machine learning, hii inafanya data mining na hii inafanya data mining. Utofauti wake unakuja kwenye visualization. R programming ni powerful sana kwenye kufanya visualization. Kwa hiyo kama zikitoka graphs zake zinakuwa ni more advanced. Graphs tunazifahamu zipo nyingi, kuna histogram graph, kuna pie chart na graphs nyingine ambazo ni scatter plot graph, kuna graph ambayo ni dot plot graph. Zipo graph nyingi sana. Kwa kwenye R programming hizo graph zinakuwa ni nzuri kuliko kwenye nini? Kwenye Python. Kwa kwenye R programming hapa IDE mara nyingi inayotumika kwenye R ni R Studio. R Studio of course nadhani mimi nimeinstall hapa R Studio hii hapa R Studio. Nadhani na kuna baadhi ya tutorial tumeshaziweka hapo kufanya data analysis kwa kutumia R programming. Sasa kama una data zako unataka kufanya analysis ambazo zipo kwenye database pia, kwa sababu R ina package ya kuconnect na database pia. Kwa hiyo unaweza kufanya analysis ya data ambazo zipo kwenye database, unaweza kutumia R programming. So kuna language nyingine inaitwa PHP. PHP sio programming language, isipokuwa ni scripting language. Kwa nini inaitwa scripting? Kwa sababu hii ina just ku execute kwenye browser. Kwa hiyo hii sio compilation, haina compilation technology. Yenyewe maalum hasa kwa ajili ya database. Hasa hii PHP ni kwa ajili ya database. Kwa hiyo haiwezi ukasema natengeneza table kwa kutumia PHP, haiwezekani. Table inatengenezwa na HTML, isipokuwa ndani ya HTML unaweza ukaintegrate na kodi za PHP. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza table ya HTML halafu ukaweka kodi za PHP ndani ya table ile ili kudisplay data. Kwa hiyo PHP haiwezi ikafanya nini? Ikatengeneza interface, haiwezi. Wala PHP haiwezi ikafanya data analysis, haiwezi. Wala PHP yenyewe haiwezi ikapresent what HTML content, haiwezi. Kwa sababu kupresent HTML content ni kazi ya CSS. Kwa PHP yenyewe inahusika na database, kufetch data, kudelete, kufanya zile transactions zile za database zile, kudelete, kuinsert, kuna kuupdate, kudelete, kuinsert na kuupdate. Na hizo ndo transaction ambazo PHP inaweza kufanya nini. Kwa PHP unaweza ukaintegrate na R programming na Python. Narudia tena, PHP unaweza ukaintegrate na R programming na Python na pia na HTML na CSS pia unaweza ukaintegrate PHP. Ukiintegrate PHP na HTML maanake unatengeneza interface kwa kutumia HTML, ila PHP yenyewe inaenda kuadd data. Ukiintegrate PHP na R programming au na Python, maanake unatumia PHP kwa ajili ya kufetch data kutoka kwenye database, lakini unatumia Python kwa ajili ya kufanya analysis. Kwa katika PHP hapa of course kila mmoja anafahamu, sijui Notepad++. Hizi ndo IDE. Kuna nyingine ipi? Zile intelligence. Kuna PHP Storm. Nyingine ni ipi? Kuna Adobe Dreamweaver. Dream what? Dreamweaver. Nyingine Eclipse, kama sijakosea Eclipse jina yenyewe imo. Nyingine of course nadhani utakuwa unaziorodhesha hapo taratibu taratibu, zinafahamika. Hizo ni IDE.
C++. C++ hii ni high level programming language, lakini yenyewe hii C++ inatumika kutengeneza applications za desktop, inaweza ikatengeneza, lakini hasa yenyewe inatengeneza of course inaweza nikasema ni micro operating system, kama sijakosea lugha, operating systems. C++ na C mara nyingi zinatumika kutengeneza systems ambazo zenyewe hizo systems. Kwa mfano ukisema, tulisema Java inatengeneza applications mbalimbali. Kwa mfano mimi na simu na saa ya mkononi. Ile saa ya mkononi inaweza kuwa na application viwili vitatu Java inatengeneza. Sasa ile saa ya mkononi ina operating system yake inayorun. Ile operating system inatumika kutengeneza kwa lugha ya C au C++. Kwa mfano nikizungumzia dashboard za kwenye magari, zile MP3 za kwenye magari, of course ile application yenyewe ya kuplay music imetengenezwa kwa Java, lakini ile operating system ya kwenye kile kifaa chenyewe, ile ambayo inasababisha unawasha kifaa na unazima, maana ni operating system imetengenezwa kwa C au C++. Kwa nini? Kwa sababu wanasema C++ au C ni language ambayo ipo karibu sana na hardware, moja kwa moja kernel unaipata kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kama ni hivyo, ni rahisi sana kuicommand device ikazima au ikawaka au ikafanya task fulani au ikabehave kwa namna fulani. Kwa nini? Kwa sababu unaicommand hardware iweze kuoperate kwa namna fulani. Lakini pia hata operating system nyingi zimetengenezwa kwa kutumia lugha ya C. Of course inaizungumzia C++ kwa sababu na yenyewe kidogo ipo karibu na C. Operating system nyingi, hata Windows imetengenezwa kwa lugha ya C. Kwa hiyo tunasema kwamba tukitaka kumanage resources za RAM na processor, ukitumia C au C++ ni rahisi. Ukitaka kutengeneza algorithm yako kwa ajili ya kuutilize CPU, processor, tunasema kwamba mtu anapofungua programs, mimi na program zote hizi nimezifungua, maana yake RAM inatakiwa zimanage, azishikilie temporary hizi programs zote nimefungua. Processor kazi yake ni execution, lakini tukumbuke processor yeye hana memory process, yani yeye hana storage, storage zipo kwenye register. Kwa hiyo processor yeye atapick process kutoka katika RAM na kuzileta katika execution kwenye register. Umeona, hiyo processor ndio itafanya kazi, lakini inayopick pale ni scheduler ambayo yenyewe itapick process from the RAM na kuzileta kwenye execution kwa criteria mbalimbali na algorithms mbalimbali. Zipo nyingi, of course wanaosoma computer science wanazielewa. Zipo algorithms nyingi zinazotumika kubadilishana hizi process au programs hizi. Sasa hizo algorithms zinakuwa implemented kwa lugha ya C au C++. Kwa nini? Kwa sababu moja kwa moja unaenda kuitumia hardware fulani ambayo ni RAM au processor. Huwezi kutumia Java pale, wala huwezi kutumia Python, wala huwezi kutumia PHP pale, ni C au C++. Kwamba process fulani ingie kwenye execution kwa sekunde 3, ikimaliza itoke ije nyingine, C au C++. Kwa ndio maeneo ambayo inatumika kwenye. Kuna language nyingine inaitwa JavaScript. JavaScript, of course, JavaScript imeiba features za huyu Java. Kwa kuna class nyingi sana zimetoka kwenye Java zimekuja kwenye JavaScript. Kuna method nyingi sana. Kama umeisoma Java sana, ukija kwenye JavaScript itakuwa rahisi. Yaani mtu ambaye amesoma Java vizuri, Java programming language, kwenye JavaScript atakuwa anateleza, kwa sababu JavaScript imeiba features za Java. Kuna event nyingi sana zipo kwenye Java, kwenye JavaScript hiyo. Kuna event inaitwa event list, add event listener, on click listener, find element by ID. Hizo nyingi zipo kwenye Java, zipo kwenye Java programming. Kwa huku hutapata shida. Kwa hiyo JavaScript hii sio high level programming language, hii ni scripting language. Scripting language ni zile language ambazo zinakuwa translated kwenye browser. PHP na JavaScript hizi sio high level programming language, bali ni scripting language, zina execute kwenye browser.
Kwa hiyo zile kama ni errors zako utaziona kwenye during execution. Kwa kazi ya JavaScript ni nini? Ni ku-add more functionality kwenye website. Bas ndo kazi yake. JavaScript ina library moja inaitwa jQuery. Kwa jQuery sio programming language, ni library ya JavaScript ambayo ina add functionality au ina extend usage of JavaScript. Pure JavaScript, lakini jQuery ni library yake. Kwa hiyo jQuery ni JavaScript. Ajax hii inatumia library ya jQuery, inatumia pia na JavaScript ili kuadd more functionality kati ya website na database au na API. Ajax inasimama kama vile asynchronous JavaScript and XML. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba kati ya web server na applications zinawasiliana asynchronous. Huna haja ya kusubiri page izunguke, ndo maana yake. Kwa hiyo JavaScript ni kwenye upande wa web, lakini kuna library inaitwa jQuery, lakini Ajax sio language. Hii ni just a concept ambayo inakusaidia wewe kuitumia jQuery kwa ajili ya kufanyaje, ya kuinteract na database au na API bila page load. Kwa hiyo hii JavaScript, jQuery, Ajax inawasiliana na PHP. PHP inaenda moja kwa moja kwenye database kufetch data. Kwa hiyo kwenye JavaScript uta prepare request, kwenye JavaScript uta prepare request, alafu utasend request kwenye faili la PHP. Faili la PHP litachukua request hiyo na kwenda nayo kwenye database na kuangalia, je, hizo data unazo request zipo? PHP itarudisha response. Response inaweza kaja katika namna mbili, response success au response failure. Hizo response zinakuja katika JavaScript hii yote hii line. JavaScript ataziprocess zile request na kuangalia request ipo kwenye state gani, ni successful au ni failure. Kama ni successful, JavaScript ata display data kwenye website, lakini ni asynchronous, ya bila page reload. Okay, JSON. JSON of course, wanasema hii ni language, programming language. Wengine wanasema hii ni integrated sometime. Of course majibu mazuri ukiingia Google utapata. Lakini mara nyingi hii JSON inatumika katika kusend data between servers or between client and servers. JSON. Kwa mfano nimetengeneza application yangu kwa kutumia Java ya Android, lakini application hiyo nataka ilink na database, nitatumia PHP. Kwa nimetengeneza application kwa Micro Edition, tumesema Micro Edition unatengeneza applications za smartphone. Endapo application hiyo ya smartphone mtu atakuwa na login, maana yake ni database hiyo. Kwa login lazima data ziwe kwenye database. Nitatumia API, Application Programming Interface, ambayo ni PHP. PHP itaenda kuangalia kwenye database kama username na password ambazo umeziingiza hapa kwenye application tuliotengeneza hii ni sahihi. PHP akishaingia kwenye database na kuziona hizo username na password akagundua huyu mtu ameingiza taarifa sahihi, PHP itabidi arudishe majibu hapa kwenye hii application tuliotengeneza kwa kutumia Java kwamba username na password alizoingiza ni sahihi. Sasa PHP haina uwezo moja kwa moja yenyewe kama yenyewe wakuja huku kwenye Java na kuleta hizo response, itatumia JSON object. Kwa JSON object itatumika kwa ajili ya kupass, kurusha data kutoka katika API ambayo ni PHP kuipeleka wapi? Kwenye application yetu hii. Kwa JSON yenyewe inatumika kwa ajili ya ku just wezesha data sharing between two servers or client and servers. Client ni Android application, server ndio hiyo server yenye database. Kwa JSON inaweza ikawa integrated na PHP. Na of course kama umepitia tutorial zetu hapa YouTube, tumetengeneza applications chini ya 5 za Android na hii tumesha apply concept.
Na kama umeshapitia tutorial zetu hapa YouTube, tumeshatengeneza applications nyingi sana za website kwa kutumia Ajax na kutumia jQuery library. Na kama umeendelea kupitia tutorial zetu hapa, tumeshazungumzia sana kuhusu C++. Kasoro hii Python ndo haipo, Python. Lakini R programming pia ipo of course na hizo nyingine. So now CSS sio programming language. Hii ni just language ambayo inatuwezesha ku present HTML content. Kumbuka website imeundwa kwa layer tatu. Layer ya kwanza inaitwa content layer. Layer ya pili inaitwa ni presentation layer. Layer ya tatu inaitwa ni behavior layer. Web imeundwa na layer tatu. Layer hiyo ya kwanza ambayo tumesema ni content layer inatengenezwa na HTML kwa sababu ni content tu za kawaida. Sasa vipi contents zitaonekana na rangi gani, urembo gani? Itakuja CSS kuweka huo urembo. Kwa CSS kazi yake ni kupresent HTML content. Kwa hiyo itakuwa kwenye presentation layer. JavaScript yenyewe ina add behavior katika zile content ziwe na behavior vipi. Kwa CSS yenyewe kazi yake ni kupresent HTML contents basi. Kwenye SQL of course ni wanasema ni fourth generation kwa sababu zipo generation za programming language. Sasa SQL zenyewe ni so SQL ni language ambayo tunaitumia kwenye kuquery data kwenye database. Database hiyo inaweza kuwa ni MySQL database, inaweza kuwa ni SQL database, inaweza kuwa ni database ambayo ni just what Postgres, database inaitwa Postgres ambayo inatumia SQL na yenyewe kama kawaida. Kwa SQL ni language ambayo tuna query database. Kuquery maana yake una ask questions kwenye database, database inakuletea majibu. Kwa SQL haiwezi kutengeneza interface, haiwezi kutengeneza, huwezi kufanya analysis kwa kutumia SQL kama ilivyo Python na R programming. Wala huwezi kuwasiliana na Android application kwa kutumia SQL. Pana, kuwasiliana na Android application ni kazi ya JSON. Kwa SQL kazi yake ni nini? Kazi yake ni kuquery database basi. So kuna language nyingine, hii inaitwa ni Visual Basic. Visual Basic hii ni high level programming language. Of course siku hizi naona imewekwa pembeni, watu haitumii kwa sababu hii imekuwa integrated na product za Microsoft. Ukifungua Excel, ukifungua database ile ya Microsoft ya Office, database ya Microsoft Office inaitwaje? Inaitwa Microsoft Access. Lakini pia kuna Microsoft Excel. Unaweza ukatengeneza application kwenye Microsoft Excel nzuri sana application. Kwa hiyo pale utatumia lugha inaitwa Visual Basic kwa ajili ya kutengeneza applications za Microsoft Access na ni nzuri sana. Na of course zipo taasisi nishaziona ambazo zinafanya kazi sensitive sana zinazohusiana na miamala ya kifedha wanatumia Microsoft Excel, lakini imekuwa programmed kwa Visual Basic. Kwa Visual Basic ni high level programming language na mara nyingi hii wameintegrate kwenye product za Microsoft as well. Kwa hiyo huo ndo mwisho wa tutorial hii ambapo nadhani umeshapata mwanga. Sasa language hizi zipo nyingi. Of course kuna baadhi hapa ni translated, lakini nyingine ni compilation. Compilation ni zile language ambazo ukiwa na syntax error huwezi kai-execute. Compilation language ukiwa na syntax error huwezi kai-execute hata siku moja. Lakini translation language hata kama ukiwa na error una execute, lakini error itaonekana during the runtime. Hiyo ndio concept.